Wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, leo Mama Kanisa Mtakatifu anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Maria Vianney. Jioni ya Jumanne tarehe 9 Februari mwaka 1818, Antoine Givry, kijana mdogo aliyekuwa akichunga kondoo huko Dombes karibu na kijiji cha Ars. Kijiji hicho kilikuwa chini ya parokia ya Miserieux, jimbo kuu Katoliki la Lyon nchini Ufaransa. Kijiji hicho kilikuwa na wakazi takriban 200 tu waliokuwa wakitenda matendo mengi yasiyompendeza Mungu. Padri huyo baada ya kuona kijiji hicho alipiga magoti akasali kwa muda mrefu. Baada ya kusali kwa muda huo mrefu, akamwambia kijana, nashukuru sana kwa kunionyesha kijiji hiki kilipo. Kijana huyo akamsindikiza na akafika katika kanisa dogo chini ya parokia ya Miserieux, jimbo kuu la Lyon, na akamshukuru kijana, akamwambia kijana, asante, na mimi umenionyesha njia ya kuja hapa Ars, nitakuonyesha njia ya kufika mbinguni. Mtakatifu Yohane Maria Vianney alifika katika kijiji hicho ambacho wanakijiji wake hawakumjua kwamba walikuwa wamempokea padri wao mpya. Mtakatifu huyu Yohane Maria Vianney alizaliwa tarehe 8 Mei mwaka 1789, mtoto wa baba Mathieu Vianney na Marie Beluz. Alizaliwa sehemu inayojulikana kama Dardilly, karibu kabisa na mji wa Lyons huko Ufaransa. Wazazi wake walikuwa ni masikini waliokuwa wakulima wenye imani thabiti. Wakati huo wa utoto wa Yohane Maria Vianney uliathiriwa na kipindi cha mapinduzi ya mara kwa mara yaliyokuwa yakiendelea katika nchi ya Ufaransa. Mapinduzi hayo yaliathiri hasa masuala ya imani katika nchi ya Ufaransa, ambapo waliwatafuta mapadri na kuwafanyia ukatili, wengine wakiuawa kikatili sana. Hivyo basi, tukio hilo na kipindi hicho kililazimu misa kuwa kwa siri sana, ambapo Yohane Maria Vianney alipokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu katika misa ya siri sana baada ya mafunzo ya katekisimu na kusoma kuifahamu nini maana ya Ekaristi Takatifu. Baada ya kupokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu, alipata hamu kubwa sana ya kuendelea kuiishi sakramenti hiyo kwa vitendo, yaani nia ya kuwa mwadhimishaji wa sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Ndipo maisha yake ya kutaka kufikia lengo lake yakaanza.
Mpendwa mtazamaji, alipofikisha umri wa miaka 14, Yohane Maria Vianney, baada ya kupata nia ya kutaka kuwa padre, alitamani kujiunga na masomo ya kipadre, lakini kwa bahati mbaya baba yake alimkatalia kwa sababu ya hali yake duni. Alikuwa ni mkulima ambaye hakuweza kumsomesha Yohane Maria Vianney na wakati huo huo akiwashughulikia watoto wengine. Alimuhitaji zaidi katika kazi zake za shamba. Lakini alipofikisha umri wa miaka 20 ndipo tu aliruhusiwa kwenda kujiunga na malezi ya kipadre. Hapo ndipo ukawa mwanzo na chanzo wa matatizo yake, kwani alipokuwa shuleni uwezo wake wa kitaaluma ulikuwa ni hafifu sana. Hakuweza kufahamu masuala mengi ya kitaaluma. Masomo mengi yalimshinda, hasa lugha ya Kilatini ambayo ndiyo ilikuwa lugha kuu ya kanisa na liturujia kwa wakati huo. Walimu wake walimsisitiza sana aongeze bidii kwenye masomo, lakini hayo yote hayakuwezekana kwa sababu Yohane Maria Vianney uwezo wake ulikuwa ni mdogo sana. Lakini walimu wake, licha ya uwezo wake mdogo na ufaulu wake mdogo shuleni, hawakukata tamaa. Waliendelea kumsisitiza kwa sababu alikuwa ni kijana mnyenyekevu, mwenye bidii na busara, hali ambayo iliwafanya walimu wake waendelee kumvumilia kama kijana anayetaka kuwa padre. Na ndipo hatimaye akafanikiwa kumaliza masomo yake, na mwaka 1815 alipewa daraja la upadre. Na sababu kuu ya kupewa daraja la upadre ilikuwa ni bidii na uwezo wake, mbali na masomo ambayo yalikuwa yakimshinda. Mkuu wake wa jimbo aliwauliza walimu, je, Yohane Maria Vianney ni mtu mwema? Jibu la walimu wake lilikuwa ni mtu mwema sana. Mkuu wake wa jimbo akawaambia, hilo tu linatosha kumpa upadre Yohane Maria Vianney. Acha neema ya Mungu ifanye yale yote ambayo yalishindikana. Tarehe 13 mwezi wa 8 1815 ndipo Padri Vianney akapewa daraja la upadre.
Mpendwa mtazamaji, katika kijiji cha Ars katika mipaka iliyosahaulika huko Ufaransa, Padre Vianney alianza utume wake kwa kasi kubwa na kwa ari ya pekee na kwa nguvu alizopewa na Mwenyezi Mungu. Alikuta kijiji hicho katika namna ya kutokuwa na imani kabisa. Watu kanisani walikuwa wachache kupitiliza, lakini pia maadili yalikuwa yamemomonyoka kupitiliza katika kijiji hicho. Lakini Padre Vianney kwa kufika kwake pale alianza utume wake, na zaidi sana alikuwa akikaa masaa mengi akiwaungamisha watu na kuwapatanisha zaidi na Mungu. Katika kuungamisha kwake alikaa zaidi ya masaa 16 katika kiti cha maungamo bila kufanya kitu kingine chochote, lakini kuwapatanisha wanadamu na Mungu. Na kwa nguvu yake hiyo basi watu kutoka katika kila pembe ya Ufaransa walikuwa wakifika mjini Ars ili kuweza kupata sakramenti hiyo ya kitubio na upatanisho kutoka kwa Padre Vianney, na zaidi sana ikaenda mpaka nje ya mipaka ya Ufaransa. Watu walikuwa wakibubujika, ikawa kama kituo cha hija cha Ufaransa, na mpaka hivi leo watu kutoka kila pembe ya dunia wanaenda hija katika kanisa la Mtakatifu Yohane Maria Vianney. Ndugu mtazamaji, fikiria mtu ambaye ameweza kumwibia yule mwovu shetani. Haujanisikia vibaya, alimwibia mwovu shetani roho za watu zaidi ya 80,000 na kuzipeleka kwa Mungu. Mara nyingi sana shetani alikuwa akimjia na kumtesa vikali katika sala zake na katika maombi yake, lakini Vianney alikaa na shetani muda mwingine na huyo mwovu katika chumba kimoja, na wala hakutetereka na wala hakuteseka. Alimuona tu kama rafiki yake ambaye hawezi kumdhuru wala kumfanya lolote, kwa sababu Mungu amekuwa ni nguvu yake na Mungu amekuwa ni tegemeo lake. Ndugu mtazamaji, Mtakatifu Yohane Maria Vianney alikuwa akisikika mara kadhaa akisema, fikiria ni kwa jinsi gani wanadamu wangekuwa wanafanya wanayoyafanya kwa ulimwengu, wangekuwa wanayafanya kwa Mungu, basi Wakristo wengi zaidi wangemwendea Mungu. Akiwa ana maana gani? Fikiria katika ulimwengu wa leo jinsi watu wanavyojazana katika kumbi za starehe, katika viwanja vya michezo, lakini fikiria umati huo huo ungekuwa unatiririka na kububujika na kujaa makanisani, ni kwa jinsi gani Mungu angependezwa na hilo. Mtakatifu Yohane Maria Vianney alifariki mnamo tarehe 4 Agosti mwaka 1859, ambayo ndiyo tarehe ambayo kanisa limeweka kuwa siku ya kumbukumbu yake. Msiba wake ulikuwa wa majonzi mengi kwa watu, maana alikuwa baba wa kiroho kwa maelfu ya watu. Mnamo tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 1905 alitangazwa mwenye heri na Papa Pio wa 10, na baadaye tarehe 31 mwezi wa 5 alitangazwa mtakatifu na Papa Pio wa 11, na baadaye akawekwa kuwa msimamizi wa maparoko mwaka 1929.
Mpendwa mtazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, mambo kadhaa ambayo tunayajifunza kupitia maisha ya Mtakatifu Yohane Maria Vianney. Jambo la kwanza, umuhimu wa sakramenti ya kitubio. Mpendwa mtazamaji, kila mara unapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, basi ukumbuke haraka kabisa kwenda kujipatanisha katika kiti cha maungamo. Jambo la pili, Mungu hawaiti walio wakamilifu, bali anawakamilisha wale aliowaita. Pamoja na changamoto nyingi alizopitia Mtakatifu Yohane Maria Vianney, basi katika yote aliibuka kuwa mshindi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Hivyo nasi katika maisha yetu tusihangaike wala tusitetereke kufikiria kwamba mbona fulani ana kitu fulani na mimi sina hicho, lakini daima tulitegemee kusudi lile ambalo limetuleta sisi duniani, na basi tulifanyie kazi kusudi hilo liweze kutufikisha kwa Mungu.
Na jambo la tatu kutoka kwa mtakatifu huyu Yohane Maria Vianney ilikuwa ni upole na huruma kwa wenye dhambi. Padri huyu alikuwa mpole na aliwahurumia sana wenye dhambi, kwa sababu alikaa muda mrefu kuwasikiliza kwa uvumilivu na kuwapa mashauri ambayo yalikuwa ni faraja kwa wengi. Jambo la nne lilikuwa ni kujinyima na kujitolea. Alikula kidogo, alilala kidogo, alitumia muda mwingi na vitu vingi kwa ajili ya wahitaji, hivyo kumfanya kuwa mfano wa kuigwa kwa maisha yetu ya sasa.
Jambo la tano ni unyenyekevu. Mtakatifu Yohane Maria Vianney, licha ya changamoto katika masomo yake, alibaki daima kuwa mnyenyekevu, na vile vile katika utume wake alikuwa mnyenyekevu kuwarudisha watu kwa Mungu. Jambo la sita ni bidii ya uchungaji. Mtakatifu Yohane Maria Vianney alifanya kazi bila kukata tamaa wala kuchoka. Mtakatifu huyu alikaa katika sanduku la maungamo kwa takribani saa 16 kuonyesha bidii ya hali ya juu katika utume wake. Nasi tunaalikwa kutokukata tamaa na kuchoka katika uchungaji na kuwachunga kondoo wa Mungu.
Tafakari hii ya maisha ya Mtakatifu Yohane Maria Vianney imeletwa kwenu nasi mafrateri wa mwaka wa pili tunaosoma katika seminari ya Mtakatifu Paulo Kipalapala. Ni mimi Frateri Yuda Tadei Silvin.
Ni mimi Frateli Alexander Mapunda.
Nami Frateri Gasto Lucas Mbeki.
Asanteni.